Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Jerry Silaa amemwagiza Katibu Mkuu wa wizara hiyo kuwasimamisha kazi watumishi wawili ili kupisha uchunguzi wa tuhuma zinazowakabili. Watumishi hao ni Salvatori Lutaba ambaye ni kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Simiyu na mkewe Levina Kayanda ambaye ni msajili msaidizi wa hati jijini Mwanza. Hayo yamejiri mara baada ya mgogoro wa kiwanja namba 863 na 864 vilivyopo wilaya ya Ilemela maeneo ya Nyamhongolo stendi, ambapo Levina anadaiwa kummilikisha mume wake Salvatori kinyume na sheria. Waziri Silaa pia akatoa maelekezo kwa mkuu wa wilaya ya Ilemela Hassan Masala kuunda tume ya uchunguzi na katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi kuhakikisha wanafuta upimaji uliofanyika mwaka 2019 pamoja na mchoro wa mipango miji na urejewe wa mwaka 2012. Huyu hapa waziri wa ardhi wakati akitoa maagizo hayo.
Ukiangalia fomu yake na kiapo chake cha uraia kwenye fomu pale juu ameomba kiwanja namba 863. Hapa chini afisa aliyeichakata fomu ile kwa matumizi ya ofisi amempa kiwanja namba 863 na 864. Viwanja viwili, kule ameomba kiwanja, na afisa aliyefanya kazi hiyo kwa niaba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Levina, ambaye baadaye Levina amekuja kuwa ni mnunuzi na mmiliki wa sasa. Ukiangalia kiapo kile cha uraia wa Bwana Daudi Malifedha ni kiapo cha mwanasheria, na kuna mwanasheria pale, wakili na kamishna wa viapo ameweka uthibitisho wake. Aliyemtambulisha Daudi kwa mwanasheria ni Salvatori ambaye ni afisa wa Wizara ya Ardhi na baadaye akaja kuwa mmiliki. Kwa hiyo naomba kutoa maelekezo yafuatayo. Moja, namuomba mkuu wa wilaya ya Ilemela kupitia kamati yake ya usalama ya wilaya, ama atavyoona inafaa, atengeneze kamati ya uchunguzi ili achunguze mchakato mzima kuanzia 2009 mpaka huku tulipofika. Lakini la pili, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Kazi afanye mambo yafuatayo. Moja, afute upimaji upya uliofanyika mwaka 2019. Afute mchoro wa mipango miji, afute upimaji, urejewe kwa lugha yoyote wataalamu wataona inafaa, lakini lugha niliyoamua mimi ni meja. Wa merge block ile ya mbele na ile ya nyuma, ile barabara inayoenda kule chini ibaki wazi. Na katika hiyo meja, kwa nini naita meja, nataka tuzitumie coordinate zile zile za mwanzo za 2012 ili isitokee mtu akiingia kwenye kiwanja cha mtu mwingine. Lakini Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi awasimamishe kazi maafisa wawili, Bwana Salvatori na mke wake Bi Levina, kupisha uchunguzi wa taratibu zilizotumika kwenye umilikishaji wa vile viwanja viwili. Ni wito kwa watumishi wangu watumie mfano wangu wanapotaka kumiliki ardhi. Amesema hapa wakili mwenzangu, kwanza you cannot be a judge of your own case. Yaani huwezi kuwa unatengeneza mwenyewe nyaraka, unaziidhinisha afu unamiliki. Wajitahidi sana wanapotaka kumiliki ardhi kwenye maeneo ambayo wanafanyia kazi, wanaweza kumwandikia barua kamishna wa ardhi. Kamishna wa ardhi anaweza kuleta afisa wa muda pale kuja kumsaidia zile transaction. Lakini la pili, hata kwenye hiyo miamala, hebu wao wawe mfano wa jinsi ya mchakato wa muamala wa kumiliki ardhi unavyopaswa kuenenda. Ukisoma faili hilo utasikitika sana. Fomu imejazwa huku, kikao cha upewaji ardhi kimejazwa huku, kiwanja kimejazwa kimoja, vimeidhinishwa viwili, kiwanja kimeuzwa kwa watu, capital gain tax, kodi ya serikali haijalipwa. Kwenye faili ile hamna capital gain tax clearance, lakini umiliki umehama na matumizi yanabadilishwa. Lakini na lingine, wakati huu mchakato yote inaendelea kwa mamlaka niliopewa na sheria ya ardhi na sheria ya mipango miji, hivyo viwanja viwili, wewe afisa mipango miji wa mkoa, bado futa matumizi, virejeshe matumizi yake awali. Nimefanya hivyo hapa Na nitafanya hivyo kwenye maeneo mengi sana ya nchi yetu, sababu vituo vya mafuta vimekuwa vikiibuka kama uyoga. Na nasema hapa, ninyi watu wa mipango miji, na nimeongea pale Kahama leo, hii kazi tunaoifanya hapa, tujue kwanza tunafanya kazi ya wananchi, hapo ndio waajiri wetu. Yako mingine ya kiutawala nitaleta wataalamu wangu kutoka wizarani, wataripoti kwako DC, kufanya hizi kazi ili tuweze mazingira. Wizara hii iko hotuba moja siku hizi naitumia kama sala ya asubuhi, na nimeelekeza, nadhani nimetumiwa tena kamishna msaidizi, watumie maafisa wako wote. Iko hotuba moja ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 7 Aprili 2021, anaapisha makatibu wakuu, anataja wizara moja moja na maelekezo yake. Kwenye wizara ya ardhi anasema kuna dhuluma, na bahati mbaya dhuluma hii watumishi ambao ni wa ardhi wenyewe, maafisa ardhi ndio wanashiriki. Kwa nimekuwa nikirudia rudia na natoa maelekezo kila siku. Nikiamka tunamwambia msaidizi wangu tumia makamishna, waambie watume kwenye magrupu ya maafisa wao kwamba sisi tunapotoka mbele ya sura ya rais akituangalia hivi anatuona sisi ni mazulumati. Na nimekuwa nikiwaambia watumishi wote napoenda mikoani, hebu tubadilike, tufanye kazi na tuseme tumebadilika. Tufanye kazi mpaka siku moja rais anahutubia sehemu nyingine aseme nimeridhishwa na utendaji wa maafisa ardhi kwenye kutatua kero za wananchi.